Mtazamaji wa Manollo Media, leo tuko katika kijiji cha Nyundo, kata ya Nyundo, halmashauri ya mji Nanyamba, mkoa huu wa Mtwara. Halmashauri ya Mtwara Vijijini inafanya sherehe ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM na kutimiza miaka 47 tangu kimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1977, ambapo kiwilaya mkoa huu wa Mtwara inafanyika katika kijiji hiki cha Nyundo. Mgeni rasmi ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mtwara Vijijini, Comrade Nashiri Pontiya, ambapo leo hii amezungumza na wazazi hasa katika mambo mbalimbali kuhusiana na maadili na mmomonyoko wa maadili ambao unaendelea katika nchi yetu, hasa katika swala zima la ndoa za jinsia moja. Naitwa Harun William wa Manollo Media. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu. Nikumbushe kulike, kucomment na kushare.
Sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Kuna mambo ya kihuni yanayoendelea. Kuna watu huko wameanza huko mambo ya mapenzi ya jinsia moja, lakini kuna watu wanatumia madawa ya kulevya, kuna watu wanatumia bange na vitu vingine. Mara nyingi kundi hili wanaotumia madawa ya kulevya ni wale watu ambao wamekata tamaa. Na mtu asipokuwa na elimu maana yake ni nini? Anakuwa ajui future yake ni ipi. Kwa hiyo elimu kwanza itamsaidia kuondokana na hizi changamoto ambazo vijana wengi wanaingia, kwa maana kujiingiza kwenye makundi ya kutumia madawa ya kulevya na bangi. Sasa anapotokea mwanaume badala ya kwenda kuoa mwanamke anaenda kuoa mwanaume, hilo ni janga, lakini pia ni mitihani. Na ndio maana sasa hivi kuna mitihani mingi Mwenyezi Mungu anaileta kwa sababu ya mambo ya hovyo kama haya ambayo yanaendelea.
Ni waase wanafamilia, hususani katika malezi ya watoto. Malezi ya watoto ndiyo kila kitu. Kuhusiana na haya malezi ya watoto, sisi kama wazazi, sisi kama wanawake lazima tusimame imara katika kuangalia namna gani tunazingatia malezi ya hawa watoto wetu kuanzia wawapo nyumbani, tuhakikishe kuwa wanacheza na nani, wanacheza na nani, wanacheza michezo gani, na hata kwa kuzingatia ni aina gani ya michezo ambayo wanacheza kule ambako wanakutana nao watoto wenzao. Sisi kama wazazi tuhakikishe tunalinda hiki kizazi. Kizazi hiki tukikilinda vizuri, kuna uhakika kabisa wa kuweza kutengeneza taifa la kesho ambalo liko imara. Ukizingatia saizi kuna mambo mazima yanayohusiana na masuala ya ubakaji, masuala mazima ya ulawiti, kiasi kwamba inapelekea hata ndoa za jinsia moja. Lakini inatokana na sisi kama wazazi tukiwa tumewasimamia tangu kule awali, inaweza kutusaidia pia kuweza kulinda hii hali ambayo inajitokeza saizi ya mmomonyoko wa maadili.
Naitwa Juma Nasani Mdidima. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Vijijini kwa namna alivyoweza kugusa swala zima la elimu. Sisi kama wazazi ni jukumu letu kuwaelekeza watoto wetu ambao wamefikia umri wa kujiunga shule ya msingi tuwapeleke, na pia na sisi kama sehemu ya jamii pia inatakiwa tuwape elimu kwa wale wazazi ambao wana tabia ya kuwaficha watoto wao kuto kuwapeleka shule. Watambue kwamba elimu ndio msingi wa maisha. Huwezi kufanya jambo lolote bila kupitia kwenye elimu. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwenye maeneo yetu, hususan swala zima la ukatili wa watoto wadogo. Ukiangalia kata ya Njengwa, kata ya Nyundo, hivyo vitu havijawahi kutokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba Mwenyezi Mungu hivyo vitu avipitilie mbali.
Naitwa Asha Mfaume Ngwikwi, ni mkazi wa kijiji cha Nyundo B. Swala la watoto ni watoto wengi ni kweli wanazurura tu mitaani. Inabidi yani mzazi kama mzazi wa kiume na mwanamke, inabidi mtoto yule wamuwe macho ili kusudi yeye mtoto asome, na asiposoma ndo mazingira magumu ndo yanaelekea. Kwa sababu kwa mfano hata mtoto wa shule ya msingi kuanzia sasa yani anakuwa mchungu kwenda shuleni, na wengine wengi wamefaulu shule ya sekondari hawataki, wanaenda vichakani. Mimi kama mimi mzazi inabidi yani tumejipanga. Kwa mfano yani mtoto hata kama kuna video labda jirani Inabidi asiende, kwa sababu navyo ni kisawishi kikubwa. Mtoto anaenda kwenye video mchana au usiku kwenda kuangalia kwa jirani, nalo tatizo kubwa, kwa sababu na wanafunzi wengine wengi wanajua sana, hata kama mtoto wa shule ya msingi simu kubwa naweza, mimi sijui, ila kwa sababu ya kuangalia video mara kwa mara ndio sababisho nyingi watoto wanaenda kufanya masuala ya mapenzi wakiwa watoto wadogo.
Kutoka katika kijiji hiki cha Nyundo, kata ya Nyundo, halmashauri ya mji Nanyamba, sina la ziada. Naitwa Haruni William wa Manollo Media. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu. Nikumbushe kulike, kucomment na kushare.